Unauziwa uongo na mtu mwenzako, rafiki yako ambaye mnapendana na yeye anakuuzia uongo.
Aha.
Siku ya leo, wacha nikuambie, ambao huyo rafiki kama jini ama shetani.
Yes. Hey. Mm. Yes.
Amen.
Amen.
Huyo ni shetani ametumwa kwako ili akaweze kukuangusha.
Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Kwa hivyo wakazi wa Kisumu ndogo, haya mambo yote yanafanyika katika hili eneo, na Roho wa Mungu ana kusudi nzuri na eneo hili.
Mm. Oh yes.
Pengine kuna mtu unamjua ametoka katika nyumba yake kwa sababu ya mashauri ya marafiki.
Mm-hmm.
Biblia inasema bad company corrupts good morals.
Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Wale ambao unahusika nao wanakuondoa katika njia polepole polepole, mwishowe unajipata umeanguka katika shimo.
Mm. Oh yes. Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi wameangushwa,
Yes.
wengi wameangushwa.
Mm.
Na wewe ambaye hujaangushwa ujitahadhari, manake usione kana kwamba huwezi anguka.
Yes. Mm.
Biblia inasema kwamba wewe ambaye umesimama usifikirie umesimama ukadhania huwezi anguka.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuanguka iko.
Hey.
Shetani anaangusha hata watumishi wa Mungu wengi.
Yes.
Wengine ni walevi na wanasimama katika madhabahu, wengine ni washerati na wanasimama katika madhabahu, wengine wanafanya mambo mengi ambayo sio mazuri mbele ya Mungu na ni watumishi wa Mungu, wote wameangushwa.
Oh yes. Oh yes. Yes. Uh-huh. Yes.
Haleluya!
Amen.
Siku ya leo ninawaletea habari nzuri watu wa Kisumu ndogo, habari ambayo Paulo ananena katika Efeso 4:14, anasema tusipepetwe huku na kule kama watoto wachanga, na tusibadilishwe na kila neno ambalo tunasikia, hata na maneno ya udanganyifu.
Mm. Yes. Mm. Yes. Mm. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe usisikize kila neno, kila roho inayokunenea yeyote ukasisikize, lazima ukaweze kuijaribu, hii ni roho ya Mungu ama sio ya Mungu.
Amen. Mm. Yes. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wengine watakuja kama watumishi wa Mungu na watakuambia ufanye kitu ambacho haustahili ukafanya.
Amen. Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Ni roho gani hiyo ambayo inakuja kukutembelea, ambayo inanena na wewe?
Yes. Mm-hmm.
Amen.
Amen.
Ndiposa anasema tusipelekwe huku na kule kama bendera. Mtoto mdogo ndiye anaambiwa fanya hivi, anaenda huku anarudi huku. Tusiwe hivyo, tuwe watu ambao wako na